Leo hii nakuletea recap ya movie ambayo inaitwa The Vow. Kwa wale wanaopenda sana kuangalia movie za kimapenzi, basi ni movie nzuri sana kwao. Ni movie ya matokeo ya kweli ambayo ilitokea miaka ya nyuma na hivyo kuingizwa katika filamu. Hii movie inaitwa The Vow. Twende kazi. Humu unakutana na jamaa aitwaye Leo ambaye alikuwa na mke wake wanayependana sana. Mwanamke aliitwa Paige. Movie inaanza kwa kuonyesha wawili wao wakiwa wapo ndani ya gari na wamepaki na kuongea mazungumzo kadhaa. Ghafla gari kubwa inatokea nyuma na kuwagonga. Paige anatolewa ndani ya gari na kukibamiza kichwa chake kwenye kioo cha mbele ya gari na kulala juu ya boneti. Anapoteza fahamu. Kilichomsaidia Leo ni mkanda ambao alikuwa amejifunga. Anakimbizwa hospitalini na kulazwa na kuanza kuhudumiwa. Muda wote huo Leo ana huzuni kwa namna ambavyo mkewe amepata ile ajali mbaya na kukuwa na dalili yoyote ile ya mkewe kupona tena. Baada ya siku kadhaa kitandani hospitalini, hatimaye anaamka na kujikuta akiwa humo. Kwanza akumbuke amefikaje. Anapouliza anaambiwa kwamba alipata ajali mbaya ya gari. Anajaribu kukumbuka lakini hakuna chochote kile ambacho anakikumbuka. Mumewe anakuwa na furaha, amini kama mkewe amefumbua macho kwa mara nyingine. Akiwa humo na wakwe zake anamuonesha tabasamu mkewe. Cha ajabu mwanamke huyo anashangaa. Anauliza huyu ni nani? Kazi inaanzia hapo. Mwanamke amemsahau mume wake. Hakumbuki chochote kile kuhusu yeye. Hakumbuki kama alikuwa ameolewa. Mbaya zaidi, kumbukumbu ambazo alikuwa nazo kichwani ni zile za zamani kabisa kabla ya kukutana na mumewe. Mume anahuzunika sana. Anajitambulisha mara kadhaa lakini mwanamke hakumbuki. Anahisi kama anadanganywa, anaonesha pete mpaka picha lakini hakumbuki chochote kile. Mume anasikitika mno. Marafiki zake wanamtembelea, kila mmoja anaonekana kuwa na furaha sana. Kwa kuwa mume hakumbuki na mkewe, anaambiwa sasa ni wakati wa kuanza upya, ni wakati wa kumfanya mwanamke huyo kumpenda tena. Kazi inaanza rasmi. Ni lazima afanye kila ambalo linawezekana kuhakikisha anapendwa tena na mke wake ambaye amemsahau. Wanakwenda sehemu mbalimbali, wanazungumza sana na mwisho wa siku Paige kukutana na ex wake. Hey. Mwanamke huyo alimpenda sana ex huyo. Hata alipomuona kwa mara nyingine kumbukumbu zake zikamwambia kwamba walikuwa bado ni wapenzi. Hivyo akaanza kuzungumza naye kama wapenzi walioshibana, kitu ambacho kilimuweka mumewe kwenye mawazo na wivu mkali. Leo hakuacha kumpenda mkewe. Leo hakuacha kumpenda mkewe, aliamini kwamba siku moja mwanamke huyo atampenda tena na tena. Alivumilia. Alivumilia kila siku, akaendeleza upendo kwa mkewe. Siku zikakatika. Kila mmoja alikuwa na imani kwamba angerudiwa na fahamu, lakini haikuwa hivyo. Fahamu zake ziliendelea kupotea. Kwa jinsi mumewe alivyokuwa karibu naye na kumpenda kwa mara nyingine tena na kufunga ndoa kwa mara ya pili, mwanamke huyu hakurudiwa na kumbukumbu zake tena mpaka leo hii. Mtambo wa Gongo DJ na maliza kama ifuatavyo.
What the hell? What the hell are you doing? Are you doing in my house if you hate me so much? Much? Why the hell are you married to me? Me, me,